Kwa tunaendelea na mafundisho ya alama ya mnyama. Alama ya mnyama au tunaita the mark of the beast, au wazungu wanakuambia the mark of the beast is an RFID chip, RFID chip, ambayo hiyo RFID chip inamaanisha ni radio frequency identification chip, radio frequency identification chip, ambayo ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo itawekwa kwenye mkono wako au kwenye paji la uso wako. Na nikakutolea mifano mizuri ya kampuni la Elon Musk ambayo linaitwa Neuralink na nchi ya Sweden au nchi za Ulaya. Na kwenye taarifa ya habari ya hii wiki iliyopita, taifa la Israeli ambao ni wale wanaojiita Wayahudi pale, wiki iliyopita walianzisha mfumo ambao unakuja na huu ugonjwa unaitwa ugonjwa wa coronavirus, kwa sababu wanakwambia unapopata ugonjwa wa coronavirus ukapokea chanjo, utajuaje kwamba wewe umepokea chanjo? Kwa hiyo watakuja na vitambulisho vya kidigitali ambavyo vitakufanya wewe tujue kwamba umepokea chanjo ya corona. Na kama ukiangalia huko Ulaya, wao miji yote au kazi zote zimefungwa. Kwa hiyo ili uweze kurudi kazini lazima uwe na hii passport. Hiyo ndio inakwambia kwenye Biblia kwamba hautaweza kununua au kuuza, hautaweza kujishughulisha kwenye biashara yoyote usipokuwa na hii alama ya mnyama. Ndio tunapoelekea huko. Kwa hiyo mataifa ya Ulaya na Magharibi yote tulivyoingia kwenye hii karantini kwamba watu hawaendi kufanya kazi, wanakaa nyumbani. Ili wewe uweze kwenda kufanya kazi, unatakiwa kitu cha kwanza uwe umepokea chanjo ya coronavirus. Kitu cha pili unatakiwa uwe na passport ambayo hii zinaitwa immunity passport. Ni passport ambazo zinakuonyesha kwamba wewe umepokea chanjo. Unaona? Kwa hiyo ni passport ambayo inakuonyesha kwamba huyu mtu amepokea chanjo ya corona, kwa hiyo sio hatari kwa maisha ya watu. Kwa hiyo hauwezi kurudi kazini kwa huko Ulaya kama hautakuwa na hii passport ya kidigitali ambao ukifika kwenye ile eneo la kazi lako unaskani. Ukiskani inasoma taarifa zako zote za afya. Hiyo ndio unaambiwa kwamba, ngoja tusome tena. Ufunuo wa Yohana 13:17 anakuambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Ndicho kinachoendelea sasa hivi Ulaya. Baada ya hili janga la coronavirus, watu wote wakaingia kwenye lockdown au mnaita quarantine. Ulaya hawafanyi kazi kama Tanzania. Kwa hiyo viongozi wa nchi za Ulaya walipokuja wakasema ili uweze kurudi kwenye kazi yako lazima uwe na kitu kinaitwa immunity passport. Kwa hiyo hiyo ndio hautaweza kufanya kazi wala kununua wala kuuza mpaka uwe na kitu kinaitwa immunity passport. Hiyo immunity passport inakuonyesha kwamba wewe umekuwa nini wanaita umekuwa vaccinated. Je, wewe si hatari kwa jamii? Na hiyo immunity passport itatumika mpaka kwenye supermarket. Huko Ulaya kuna kitu kinaitwa Walmart. Wenzetu huko Ulaya wameshapita kwenye supermarket. Hawapo kwenye supermarket tu sasa hivi, wapo kwenye Walmart. Hiyo Walmart ni sehemu ambapo unaenda kununua vitu vyako vyote vya ndani, kuanzia vitu vya kielektroniki mpaka chakula. Kwa hiyo ili wewe uweze kuingia kwenye hiyo Walmart au kwenye supermarket au kwenye Mom and Pop au mini supermarket au duka lolote, lazima uwe na hiyo immunity passport. Ndio maana nyuma ya hili janga la corona. Ndio maana unaona kuna movie zimechezwa miaka ya zamani ikionyesha mlipuko wa hili janga. Kuna katuni mbalimbali zimeonyesha mlipuko wa hili janga kabla halijatokea. Kuna movie mbalimbali zimeonyesha mpaka jina lake litakapotokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wazungu wanakuambia vimekuwa premeditated. Ni vitu ambavyo vimepangwa. Ni vitu ambavyo vimekuwa planned. Ni kama wewe unavyo plan nyumba yako unataka uijengeje. Ndio wazungu kwenye huu utawala wao wanapanga mambo yaendeje. Kwa hiyo tusome kitabu cha Ayubu.
Kitabu cha Ayubu 9:24 anakwambia dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Biblia inakwambia dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Ndio maana unaona ukiangalia movie mbalimbali za nyuma zilikuwa zinaonyesha mlipuko wa gonjwa la coronavirus. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho watu walikuwa wamepanga. Watu wanakaa wanapanga jinsi gani ya kuua watu. Vile vile ukienda kwenye janga la ukimwi pia ni mambo ambayo yamepangwa. Ni jinsi gani ya kuua watu. Ndio maana Biblia inakwambia dunia imepewa mikononi mwa waovu. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini, kwa sababu gani wanataka watuwekee hizi alama za mnyama au hizi kompyuta ndogo watuunganishe kwenye makompyuta yao makubwa huko, ili wawe wanaamua nini tufanye. Sababu unapowekewa hii kompyuta ndogo kwenye kichwa chako, wanaweza wakakucontrol kama vile remote control, wanaweza wakakucontrol kama vile nini, kama tunavyoona robot, wanaweza wakakuingizia mawazo, au tunasema wanaweza wakahaki. Kuna kitu kinaitwa kuhaki. Unaona? Hii neno kuhaki ni sawa na wewe una simu yako, mtu nje anaamua kutumia simu yako, hajaishika lakini anatumia simu yako. Unaona, anaingiza kodi, zile kodi zinakuwa zinampa yeye uwezo wa kupata access ya simu yako. Ni sawa na vile mtu unapowekewa hii kompyuta ndogo kwenye kichwa chako. Ndio maana inaitwa kuna neno la Kiingereza inaitwa ni brain interface. Inaitwa ni brain interface. Kwa hiyo ikimaanisha kwenye ubongo wako, kwa sababu kichwa cha binadamu kimegawanyika katika ubongo wa aina tatu. Kuna ubongo wa mbele, wa kati na wa nyuma. Kwa hiyo pale juu ya tunaita ile brain, tunaita brain cortex. Ile kitu inayofunika ule ubongo. Pale wanaenda kuweka hiyo kompyuta ndogo, ndio maana inaitwa brain interface. Kwa hiyo wakiweka pale wanakuwa na uwezo wa kuhack ubongo wako, au wanaingiza taarifa kwenye ubongo wako kwa kutumia makompyuta yao makubwa, au tunaita kwa kutumia database zao. Sababu wanakuonyesha kule Marekani hawa jamaa wanaitwa CIA au tunasema Central Intelligence Agency, wana kompyuta kubwa ambalo ndio linakusanya database zote za hapa duniani. Kwa hiyo wale jamaa wana uwezo wa kuhack kitu chochote. Kwa hiyo wewe ubongo wako ukiwa umeunganishwa na hiyo kompyuta, wana uwezo wa kuhack ubongo wako, wakakuambia ni jinsi gani ya kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo tuendelee. Tunaendelea na Ufunuo wa Yohana 13:17, anakuambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kwa hiyo hautaweza kuuza wala kununua kwenye huu mfumo mpaka uwe na hiyo alama ya mnyama, mpaka uwe na hicho kitu tunaita the mark of the beast. Mpaka uwe na alama ya mnyama au the mark of the beast. Hautaweza kuuza wala kununua. Hautaweza kufanya kitu chochote kwenye hii jamii mpaka uwe na hiyo alama ya mnyama, au tunaita the mark of the beast. Tunasema the mark of the beast is an RFID. Wanasema the mark of the beast is an RFID. Au kwa wenzetu kule wanaita microchip implant. Ile microchip ndio hiyo kompyuta ndogo, implant ni itapandikizwa kwenye mwili wako. Kwa hiyo hiyo ndio alama ya mnyama. Unaona? Na unapoichukua alama ya mnyama, haijalishi kwamba umeichukua ili mwanao akatibiwe, haijalishi umeichukua ili ukafanye kazi, haijalishi umeichukua ili upone kansa. Ukichukua alama ya mnyama malipo yake ni ziwa la moto. Utapoichukua alama ya mnyama hakuna kutubu.
Unapoichukua alama ya mnyama hakuna kurudi nyuma ya kusema sasa nimegundua sasa hivi ni alama ya mnyama, ngoja niitoe. Maana kuna watu wengine wanakwambia alama ya mnyama ni microchip itakayopandikizwa kwenye mkono wako. Anakwambia sasa kama itapandikizwa kwenye mkono wangu sinaitoa tu. Hautaweza kuitoa. Unaona, hautaweza kuitoa. Kwamba wanakwambia kama ni teknolojia ndogo tu inayokaa kwenye mkono wako, mimi naweza nikaitoa. Inakwambia hautaweza kuitoa. Utakapopokea alama ya mnyama hii microchip au kompyuta ndogo, hautaweza kuitoa. Unaona, anakwambia kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Kaendelea, anakwambia hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo hili neno 666 kwa Kigiriki inamaanisha ni kai sai stigma. Ukienda kuliangalia kwenye Kigiriki hii 666 inamaanisha kai sai stigma, ambayo inaenda kwenye neno la Kiingereza stigma au tunasema stigmata. Hilo neno stigma linamaanisha alama, au hilo neno stigma linamaanisha unakuwa carved, au wazungu wanakwambia ni carving. Ukienda kuangalia kwenye ile maana yake anakwambia ni carving, wanakucarve. Unaona? Kwa hiyo inarudi kwenye ile ile neno alama. Na unaposema carving unamaanisha ni sawa na wale watu wanaochonga vinyago. Hiyo ndio carving. Carving kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni kama vile unachonga kinyago. Kwa hiyo hili neno 666, sababu watu wanadhania 666 ni jitu litakuja litawale. 666 ukiangalia kwenye Kigiriki inamaanisha kai sai stigma. Na unapoenda kuangalia kwenye Kiingereza unapata lile neno stigma au stigmata. Hilo neno stigmata linamaanisha kuchonga, au maana nyingine ya stigmata ni unaingiza kitu chini ya ngozi. Hiyo ndio maana ya kukaa, maana ya kuchonga, unaingiza kitu chini ya ngozi. Ndio maana ukienda kuangalia lile neno alama ya mnyama kwa Kigiriki linamaanisha kalagma. Kwa hiyo kwa Kigiriki linamaanisha kalagma. Ukienda kuangalia kwenye mzizi wa neno kalagma kwenye hicho hicho Kigiriki linamaanisha kalaksi. Ukienda kuangalia kwenye Kiingereza lile neno kalaksi linamaanisha a delivery system, au wanakuambia a palisade. Unaona? Wanakuambia a palisade. Kwa hiyo huko ndio mambo yanakoenda. Kwa sababu Biblia zamani iliandikwa kwa Kigiriki, au tunasema Agano Jipya liliandikwa kwa Kigiriki. Unaona? Kwa hiyo tunarudi kusisitiza nini maana ya 666. Nini maana ya 666? Hii sio debate. Kwa sababu kuna watu wengine wanaifanyaga Biblia inakuwa debate. Biblia sio debate. Kwa hiyo 666 kwa lugha ya Kigiriki, ukienda kusoma biolojia wanakuambia lugha ya Kigiriki na Kilatini ni lugha ambazo hazibadiliki. Kwa hiyo unapoenda kuangalia neno katika lugha ya Kigiriki linakupa maana halisi jinsi gani ilitumika huko nyuma.
Kwa hiyo hata ile neno 666 kama nilivyokuambia inamaanisha Chi Psi Sigma. Chi Psi Sigma inamaanisha Chi Psi Sigma. Kwa hiyo hilo neno Chi Psi Sigma inamaanisha kuingiziwa kitu chini ya ngozi. Wanakuingizia kitu chini ya ngozi, ambayo hiyo inarudi kwenye ile neno mark au alama ya mnyama, ambalo hilo neno mark, au tunasema the mark of the beast. Hilo neno mark linamaanisha tena kwa Kigiriki ni kalagma, au wazungu wanakuambia the chip au the mark of the beast, alama ya mnyama. Kwa hiyo the mark of the beast inamaanisha ni kalagma, ambalo hilo neno kalagma linarudi kwenye mzizi wa neno kalaksi. Kalaksi inamaanisha kwa Kiingereza a palisade. Hiyo palisade kwa Kiswahili au kwa Kiingereza kingine tunamaanisha a delivery system. Ni sawa na vile unavyokuwa na nani, unapokuwa na sindano, unapoenda kuchoma sindano za masaa, kinachokutibu pale sio sindano. Kinachokutibu pale ni ile dawa inayopitishwa kupitia ile sindano. Sasa ile kalaksi wanakwambia ni delivery system, ni kitu ambacho kitaichukua ile alama ya mnyama kutoka nje kinaingiza kwenye mwili wako. Ndio maana inaitwa kalaksi. Kwa maana nyingine inaitwa delivery system, ni kama vile bomba la sindano. Kwa hiyo wanakupa, wazungu wanasema very specific detail, wanakupa detail ambazo zinaeleweka kwamba alama ya mnyama ni kompyuta ndogo, ukubwa wa punje ya mchele, na itaingizwa chini ya ngozi yako kwa kutumia sindano au bomba la sindano. Ndicho wanachokifanya sasa hivi huko Sweden. Unaweza ukatumia simu yako ukaangalia microchip implant in Sweden. Microchip implant in Sweden, ambayo hiyo microchip implant inafanyika kwa kutumia bomba la sindano. Kwa hiyo tunarudia rudia hili somo kwa sababu gani? Tunarudia rudia hili somo kwa sababu hii itakapokuja kutimia itakuwa ni sawa la kujaribiwa kwako, au tunasema the hour of temptation. Ukienda kusoma Ufunuo wa Yohana 3:10 kuna kitu kinaitwa the hour of temptation. The hour of temptation inakuja na kitu tunaita the mark of the beast, ambayo ni alama ya mnyama. Kwa hiyo tunarudia rudia hivi, wazungu wanasema tunarudia kama tunarudia rudia kama tunaonekana kama ni kama vile broken record. Wazungu wana neno wanaita broken record. A broken record ni pale unaporudia rudia kitu na watu hawataki kusikia. Ndio maana Biblia inasema, inakwambia manabii wanakwambia kwamba wana wa Israeli ni a gainsaying people. Hiyo neno la Kiingereza a gainsaying people. Maana a gainsaying people ni wale watu ambao kila utakachowaambia wanajifanya kama wanajua. Kila utakachowaambia wanajifanya kama mbona hicho sisi tunakijua. Kila utakachowaambia wanakwambia wewe ni mwongo. Kila utakachowaambia wanakwambia toka hapo. Kila utakachoongea wao wana swala la kuongezea. Watu ambao wana mambo yao.
2021 ili kuepuka msongamano siku za mwisho. Ndugu mwananchi, unatangaziwa kutoa risiti halali inayoendana na thamani ya huduma ama bidhaa uliyouza na kudai risiti halali inayoendana na thamani ya bidhaa au huduma uliyonunua. Pamoja tunajenga taifa letu. Tangazo hili limeletwa kwako na meneja wa mamlaka ya mapato Mbeya.
Kwa hiyo tunaenda kwenye Ufunuo 14. Ufunuo 13 umeelezea alama ya mnyama.
Na hii ni taarifa kwako mlipa kodi.
Unaona?
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakutangazia kutembelea ofisi zake zilizopo
Kwa hiyo Ufunuo 14 unaelezea hukumu ya watu watakao kuwa alama ya mnyama. Biblia inakuambia dhambi zote zinaweza kusameheka, lakini isipokuwa dhambi ya kuchukua alama ya mnyama. Dhambi mbili kwenye Biblia haziwezi kusameheka: kumtukana Roho Mtakatifu na kuchukua alama ya mnyama. Ndio maana ni muhimu sana ujue alama ya mnyama ni nini ili usije kaichukua, kwa sababu hakuna toba baada ya hapo. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 14:9, hii ni hukumu ya wale ambao watachukua alama ya mnyama. Hakuna majadiliano. Anakuambia Ufunuo wa Yohana 14:9, anakuambia na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Kwa hiyo utakapoipokea alama ya mnyama katika mkono wako, kwa hiyo ukiipokea alama ya mnyama katika mkono wako au katika paji la uso wako, na tumeona kwamba alama ya mnyama ni nini. Nitarudia tena kama vile nilivyokuambia, kuna neno wazungu wanaitaga broken record, kwamba mtu unapokuwa unarudia unakirudia kitu mara 10, ni sawa na mwalimu anapofundisha umri. Sababu shule ya msingi hesabu ngumu ni umri tu. Mwalimu anaporudia hesabu ya umri anarudia rudia, anarudia rudia, anakuwa kama a broken record. Kwa hiyo na mimi narudia, alama ya mnyama ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje wa mchele ambayo utawekewa kwenye mkono wako chini ya ngozi. Hiyo ndio alama ya mnyama. Na ile 666 inamaanisha the same thing. Inamaanisha kitu kile kile. Kwa hiyo alama ya mnyama na 666, alama ya mnyama na 666 sio jitu ambalo litakuja kutawala dunia. Alama ya mnyama na 666 ni kitu physical. Wazungu wanaita ni Internet of Things. Unaposema Internet of Things unamaanisha kwamba internet inakuwa extension ya mwili wako. Unaposema kwamba internet inakuwa extension ya mwili wako inamaanisha mwili wako unaunganishwa na internet. Ndio maana kuna kitu kinaitwa biotechnology. Biotechnology ni mwili wako unaunganishwa na internet. Hiyo ndio alama ya mnyama, au hiyo ndio 666. Kwa hiyo kwenye Ufunuo wa Yohana 14:9 nitaenda kusoma hukumu ya watu ambao watachukua alama ya mnyama na nitaishia hapo. Anakwambia na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Kwa hiyo ukipokea alama ya mnyama, kinakachofuata ni ziwa la moto au tunaita kiberiti. Anakwambia na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudia huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Kwa hiyo ukipokea alama ya mnyama au ukikubali wa kuwekea hiyo kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje wa mchele, malipo yake ni kiberiti au moto. Hiyo haimaanishi kwamba malaika atakuwasha kiberiti. Hiyo inamaanisha tu ukipokea alama ya mnyama utakufa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo tunarudi kwenye Petro 3. Petro 3 tunakwambia mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja wadhihaka zao, watu wenye kuzihaki wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali iliyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Nakwambia maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyiwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa haya dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Kwa hiyo Ukisoma Petro wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza, unaona? Ukisoma Petro wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza, anaanza kwanza kwa kuonyesha jinsi gani taifa la Israeli walio watu wa kuongeza katika maneno. Unamwambia kwamba alama ya mnyama ni microchip, yeye na yeye anakuja na neno lake. Hizo zinaitwa ni dhihaka. Na Biblia inakwambia watu wenye dhihaka walikuwepo toka zamani. Wanakwambia iko wapi ahadi ya kuja kwake mwana wa Adamu? Kama hauoni kwamba Biblia ni kitabu cha ukweli, hiyo imekula kwako. Kwa sababu Wakristo wanapoenda kuhubiri kwenye mikutano ya Injili huwa wanalazimisha kila mtu aokoke. Sisi hapa hatupo kwa ajili ya hiyo. Sisi hapa tupo kukuambia utubu, kama usipotubu kiberiti kinakuja, au hukumu nyingine kama magonjwa. Watawala wa sasa hivi ambao tunaita Isa Widom atakukamata, atatia wewe na watoto wako alama ya mnyama, alafu mtaangamizwa. Isa Widom atakuletea magonjwa kama coronavirus, mtaangamizwa. Kwa hiyo Biblia inakwambia tena dunia ya kwanza iliangamizwa na maji, lakini dunia ya pili itaangamizwa na moto. Au tunasema au kwa kisayansi tunaita thermonuclear war. Nasikia tunaita thermonuclear war. Au watu wanasema tunasema atomic bomb, au mara nyingine tunasema nuclear war, au vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo Biblia inakwambia dunia ya sasa itaangamizwa kwa moto. Ndio ukienda kanisani wanakwambia kwamba hii dunia itaangamizwa, watapaa waende kuishi kwenye magorofa mbinguni. Hicho kitu kwenye Biblia hakipo. Unapoongelea dunia itaangamizwa unamaanisha nini? Huwezi kujibu. Itaangamizwaje? Huwezi kujibu.
Pia nikaja kulikuwa nikajikuta na mimi pia natakiwa nifanye nianze kuwajibika na mimi.
Yaani kama kanisani wangekuwa wanaruhusu maswali, makanisa yangekuwa yashabomoka zamani.
Alafu mbaya zaidi.
Kanisani kinachowasaidia ni kwamba hawaruhusugi maswali. Wangekuwa wanaruhusu maswali, ibada zisingekuwa zinaendelea. Sababu waumini wana maswali mengi. Waumini wana maswali mengi kwamba dunia itaangamizwa na moto, itaangamizwaje? Wanakwambia Petro 3:10 nakwambia, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vinafumuliwa, hivyo imewapasa nyinyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa? Kwamba nakwambia kwamba haya mambo yote yatatokea. Alama ya mnyama ambayo ni microchip au kompyuta ndogo yenye ukubwa punja mchele, vita ya tatu ya dunia na dhiki kuu. Hivi vitu vyote vitatokea. Je, wewe ni mtu wa aina gani haya mambo yote yatakapotokea? Na unaambiwa kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Sasa hivi tu usipojua, kama vile corona ilivyokuja, ilikuja kama mwivi, na mambo mengine yaliyopata ulimwengu kama utumwa na hukumu mbalimbali zilizotokea, itakuja kama mwivi. Kwa maana naambia kwamba Biblia inakwambia utakuwa ni mtu wa aina gani. Ndio maana Biblia, ujumbe mkubwa uliopo kwenye Biblia ni kutubu.
Unaona, kutubu kunaanza kwanza kabla ya kitu kingine chochote. Unaona, dini yako sio kubwa kama kutubu. Dini yako haitakusaidia kwenda mahali popote. Wewe kutoa sadaka ya 20,000 ya kukufanya ukaenda mahali popote. Kwa hiyo kutubu na kumrudia Bwana kinaanza juu ya familia yako, dini yako, dhehebu lako au kazi yako. Sababu tu moja unaishi hapa, haujapata corona ukafa, haujapata ukimwi ukafa, na corona au magonjwa mbalimbali yanayokupata hayajatoka kwa shetani, yametoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu. Uovu umezidi duniani. Sasa hivi mpaka Mbeya huku tuna mashoga. Yaani ndio ujue dunia imefika wapi. Huko kwa wenzetu Marekani ndio kivumbi. Wanawake, wanaume wamekuwa wanawake, wanawake wamekuwa wanaume. Unaona? Na kuna watu hawaoni, wanaona sawa tu. Unaona? Kwamba watu siku hizi wanaenda, yani kwamba siku hizi ni trend. Kwamba ni kitu gani kipya kwenye internet. Wanaume hawana self control. Kitu gani kipya kwenye internet? Mwanaume mzima unaangalia kitu gani kipya kwenye internet? Una akili kweli wewe? Huku ndiko tulikofikia. Ukienda Marekani, mwanaume anaweza akaamka asubuhi akasema mimi leo nataka kuwa mwanamke. Anaenda kubadilisha jinsia. Ndio maana Biblia imekiita hiki kizazi ni kizazi cha Sodoma na Gomora. Yaani kama wewe unaona hii dunia iko sawa, wewe ni mjinga. Ukiamka asubuhi unaona iko sawa tu. Wewe hii dunia inakuwaje sawa hii? Kesho ukiwa na mtoto wako akaja akamwambia, anamwambia baba, mimi nataka kuwa mwanamke, ni wa kiume, utafanyaje? Kwa hiyo nenda kusoma kitabu cha Yuda 1:7. Anakwambia kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando walifuata uasherati kwa jinsi moja, na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili. Kwamba hapa Biblia inaongelea ushoga na tabia mbalimbali zilizo za kijinga kama hivi. Unaona? Wanaongelea ushoga, tabia mbalimbali za kijinga kama hizo ambazo hazikuwa za asili, ambazo hazikuwa namna ambayo Mungu anataka mambo yawe. Unaona? Anakwambia imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kwa hiyo Sodoma na Gomora walipofikia hatua ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, kilichofuata pale ilikuwa ni hukumu. Ndio kama sasa hivi. Sasa hivi tumefikia sehemu hadi huku Mbeya watu wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo ndio maana Biblia imekifananisha hiki kizazi na Sodoma na Gomora. Anakwambia kadhalika na hawa katika kuota kwao kuutia mwili uchafu, kukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo swala ni kutubu. Wanaume si kulala na mke wa mtu, wewe ni mjinga. Wanawake wote hao unalalaje na mke wa mtu? Wewe ni mjinga. Kwa hiyo utubu. Unafanya mapenzi kinyume na maumbile, utubu. Unaabudu miungu mingine, Yesu Kristo na Mungu na nani na malikia, utubu. Sababu kuna watu wengine wanafikiria kabisa malikia mama atawaombea.
Wewe unataka Malkia Mama Maria akuombee alafu hutaki kutubu. Na watu wengine wapo kabisa, Mama Maria utuombee. Mama Maria utuombee, tubu kwanza. Kuna wale wengine wajinga wale wanasubiriaga paka mwezi wa Ramadhani ufike. Unaenda kule Maka ukafie huko ili uende sijui ya hela wapi. Hakuna kitu kama hicho. Ni kutubu tu. Na tunaposema utubu hatumaanishi uwe kama malaika. Sababu kuna watu wengine wakiambiwa kutubu wanadhani ndio uwe hivi. Kutubu hakumaanishi uwe kama malaika. Ndio wale wengine wanajiita wameokoka. Umeokoka wapi wewe? Eti sisi walokole tumeokoka. Umeokoka wapi wewe? Uko tumeokoka tunakuona hapo watoto wako awali hata wali wanakunywa uji alafu unasema umeokoka. Umeokoka nini? Biblia inakwambia atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndio ataokoka. Wewe umeokoka nini? Umeokoka una kisukari? Umeokoka wapi? Umeokoka una ugonjwa wa moyo, una ukimwi? Umeokoka nini? Biblia inakwambia atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Hiyo ne kuokoka hilo haipo kwenye Biblia hiyo. Unaona? Kwa hiyo tubu, na tunaposema kutubu hatumaanishi kwamba uishi kama malaika. Tunamaanisha kwamba ujitahidi kufuata yale yaliyonenwa kwenye Biblia kwa kadiri ya uwezo wako. Sivita Shalom, may all praise Abad Babal, Abad Hemai, Abad all the heathen. I will praise the Lord and bring the judgment upon the face of the earth, including Tanzania. Oh, hey, break loose. Shalom.